Baada ya Rayvanny kuondoka kwenye record label ya WCB na Harmonize kuwa ameondoka, ni msanii wa pili kuondoka pale. Wengi wamekuwa wakisubiri ni wasanii wapi ambao watasainiwa kwenye record label hiyo ya WCB, kwa sababu ni kama kwa sasa mashabiki wengi ambao wanaifuatilia record label ya WCB wamekata tamaa kwa kuona ni kama lebo yao haina nguvu tena kama kile kipindi cha nyuma ambacho WCB ilikuwa na wasanii kama Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Mbosso, lakini pia kulikuwa kuna Rich Mavoko, Lava Lava, Zuchu. Kulikuwa kuna package kubwa sana ya wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya WCB, lakini baada ya kutoka kwa Rich Mavoko, kuondoka kwa Harmonize, kuondoka kwa Rayvanny, ni kama mashabiki wanaona kwa sasa record label nzima ya WCB ni kama imeshuka kwa kiasi kikubwa. Swali kubwa ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni wasanii wapi ambao wanaweza wakarudisha chachu kwenye record label hiyo ya WCB. Ni wasanii gani ambao wanastahili kusainiwa kwenye record label hiyo ya WCB baada ya hawa wasanii ambao walikuwa na fan base kubwa sana pale na walikuwa wana mchango mkubwa sana kuweza kujiondoa. Ni wasanii gani wengine ambao wanaweza wakaiziba hiyo nafasi? Mwanzoni kabisa wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na baadhi ya wasanii na kuna list ya majina ambayo ilikuwa tayari imeshatolewa kuhusiana na wasanii ambao watasainiwa pale, lakini kadri siku zinavyoenda naona yale majina yanazidi kubadilishwa. Ukitizama vizuri, record label ya WCB ni moja kati ya lebo kubwa sana na ni lebo ambayo haihitaji tena kuchukua msanii ambaye anaweza akaja akaisumbua tena lebo au kushindwa kufanya vizuri kwenye record label. Sasa wengi wamekuwa wakipendekeza majina kama ya ASLAY, lakini pia MARIOO. Hawa ni wasanii ambao tayari wana fan base kubwa, wana majina makubwa sana. Moja kati ya interview ambayo MARIOO ameulizwa maswali ya kuhusiana na yeye kusainiwa kwenye record label ya WCB, majibu yake yamekuwa ni yote heri, kwamba inawezekana pia akasainiwa kwenye record label ya WCB. Hakuna ambacho kinaweza kikashindikana kwa msanii kama MARIOO kukifanya ikiwa kuna lebo ambayo inamhitaji na itakuwa ina manufaa kwake. Ingawa tunafahamu kwa stage ambayo amefikia MARIOO, huenda hahitaji kabisa kuwa kwenye record label ambayo akuwa chini ya record label. Maswali kama ni wasanii wapi ambao wanaweza wakaiboost na kuifanya record label irudi iwe kama zamani, ndo hayo ambayo majibu yanatokea kwamba tunamhitaji ASLAY, tunamhitaji MARIOO, ambaye hawa wote wasanii wana nguvu kubwa sana, wana fan base ambayo inaweza ikasababisha WCB ikarudi katika moto ambao ilikuwa hapo mwanzo. Wengi wamekuwa wakipata kigugumizi kwamba ikiwa WCB itasaini msanii mpya ambaye hana jina tena, ni kama vile labda Next Level ambavyo imemsaini msanii kama Mac Voice, msanii ambaye ndo kwanza ametoka, wana introduce kwa mashabiki kipaji kipya, kipaji ambacho wengi wanakuwa hawakifahamu. Itakuwa ngumu sana, watachukua safari ndefu sana kwa record label nzima kuweza kufika kwenye top of the top. Ukiangalia listi ya sasa ya wasanii ambao wanaweza wakawa na perform kwenye jukwaa lolote au tamasha lolote la WASAFI, utamweka Diamond Platnumz, utamweka Zuchu, utamweka Mbosso, utamweka Lava Lava. Hawa ni wasanii best ambao wanapatikana kwenye record label ya WCB. Sasa je, kwa matamasha ambayo huwa wanayafanya, hawa ndio wasanii ambao watazunguka mikoa yote kwa ajili ya kuweza kufanya performance, kufanya show kwa mashabiki zao, kwa sababu ukiangalia hata kama wakiongeza mchango wa wasanii wengine bado kunakuwa kuna gap fulani hivi. Nikukumbushe tu kidogo kipindi ambacho wasanii wengi walikuwa wanapatikana kwenye record label ya WCB, kuna baadhi ya matamasha yalikuwa hayafanyi vizuri. Tukilizungumzia tamasha kama la Fiesta, ni moja kati ya tamasha ambalo lilikuwa halifanyi vizuri kama kipindi cha nyuma, ingawa lilikuwa linaendelea kuwepo. Na baada ya Harmonize kujitoa, tamasha la Fiesta lilirudi kwa nguvu na tuliona pia impact baada ya kufanya baadhi ya mikoa, watu walikuwa wanatokea kwa sababu kuna msanii ambaye wanatamani kwenda kumuona pale. Na kwa sasa tena limerudi kwa kasi zaidi kwa sababu kuna msanii ambaye mwingine ameongezeka na hayupo tena kwenye kundi la WCB. Kwa hiyo kwa sasa Huku Clouds wanaweza wakawa na wasanii kama Harmonize, Rayvanny, MARIOO. Hao wote ni wasanii ambao wana mashabiki wengi sana. So kwa tamasha hili kuzunguka mikoa kadhaa ya Tanzania inakuwa ni vizuri zaidi na inakuwa ina nguvu, kwa sababu kuna wasanii ambao watakuwa surprise kwenye mikoa tofauti tofauti, na hiyo inaweza ikasababisha watu kuendelea kulifuatilia hilo tamasha. So kwa sasa ni kama record label ya WCB imekuwa na ugumu wa kufanya haya matamasha. Tamasha ambalo limefanyika Mbeya ni tamasha ambalo amepanda Diamond Platnumz, amepanda Mbosso, amepanda Zuchu, amepanda Lava Lava. Hawa ni wasanii wanne ambao wapo kwenye record label ya WCB. Na ukitizama vizuri hii listi ni wasanii wawili au mmoja tu ambaye ana fan base kubwa, ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, ambaye watu labda wanamshangilia sana, anaondoka na kijiji, ni Diamond Platnumz au utamweka na Zuchu. Ni moja kati ya vitu ambavyo wengi wanaangalia kwenye biashara ya matamasha haya ambayo wanakuwa wanayafanya. So mjadala mkubwa umekuwa ni wasanii wapi ambao wanaweza wakaiboost, wakairudisha kwenye level za juu zaidi record label ya WCB kama ambavyo ilikuwa zamani, kama ambavyo record label ilikuwa ina uwezo wa kuzunguka Tanzania nzima na bado wasanii wakawa ni wale ambao wana nguvu kubwa. Mkoa fulani atakuwa surprise labda Rayvanny, mkoa fulani atakuwepo Harmonize, mkoa fulani Diamond Platnumz hatoenda kabisa. Na tulikuwa tunaona hivyo, kuna baadhi ya mikoa Diamond Platnumz alikuwa haendi, lakini bado shangwe linakuwa ni kubwa sana. Na kuna baadhi ya mikoa pia labda Harmonize alikuwa haendi, lakini shangwe pia linakuwa ni kubwa vile vile kwa Rayvanny. So ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba either ASLAY pamoja na MARIOO hawa ndio wasanii ambao wanaweza wakatikisa ikiwa watasainiwa kwenye record label pale ya WCB, na sio kumsaini msanii ambaye atakuwa ni mpya, msanii ambaye atakuwa ndo kwa mara ya kwanza anakuwa introduced mbele ya mashabiki. Kwa hiyo itakuwa watatumia nguvu kubwa sana tena kuweza kupush kama jinsi ambavyo tumeona walivyopush kwa Zuchu, walivyopush kwa Mbosso. Yani itatumika nguvu kubwa ambayo huenda hiyo nguvu ikatumia pia muda mrefu zaidi ya kufanya yule msanii aweze kufika mbali zaidi. So ni moja kati ya swali ambalo limekuwa likiwaumiza vichwa mashabiki ambao wanafuatilia kile ambacho kinaendelea kwa sasa pale kwenye record label ya WCB. Kwa maoni yako wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia, unahisi hao wasanii wanastahili kweli kusainiwa pale, yani ASLAY pamoja na MARIOO, kwa sababu swala lililopo hapa ni swala la mikataba na pesa. Lakini nimekutana na moja kati ya comment ambayo watu wanasema kwamba ikiwa MARIOO ama ASLAY watasainiwa pale kwenye record label ya WCB, wajiulize maswali kwamba kwa nini Rayvanny ameondoka, kwa nini Harmonize ameondoka na wao wanasainiwa pale. So ni moja kati ya swali ambalo pia huenda tuwaachie wao, na wao wanaweza wakafikiria kile ambacho kinaweza kikawa ni sahihi. Nikuache wewe pia, lakini pia niambie kwenye sehemu ya comment kile ambacho unafikiri na kile ambacho unahisi ni sahihi kuhusiana na jinsi ambavyo record label nzima ya WCB kwa sasa mikakati yake na mwenendo wake. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram as Bongo Touch.